Watu wanakiri kwamba moja kati ya mahusiano ambayo yalikuwa ni bora kabisa na yalikuwa yanatikisa vizuri na yanafanya poa kabisa kwa hapa nchini Tanzania na upande wa East Africa ni pamoja pia na mahusiano kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz, ambapo pia kuna baadhi ya watu wao wanazungumzia swala zima pia la haya mahusiano kwamba mahusiano yenyewe pia yamekuwa ni mahusiano ambayo pia yalikuwa yanavutia watu wengi, lakini wapo ambao wamekwenda mbali na kuzungumza kwamba aliyesababisha mahusiano haya kuvunjika inabidi pia awe anajua kabisa kwamba amekosti watu wengi sana na mambo mengine kaa hizo. So inaonyesha wazi kwamba mahusiano kati ya Diamond na Zari yalikuwa ni mahusiano ambayo ni bora kabisa na watu walikuwa wanayakubali na bado yameendelea kukumbukwa. Hii imedhihirishwa baada tu ya Diamond kwenda kupost video clip akiwa anawaaga watoto wake wakiwa ndani ya gari, wameonekana Zari, Diamond, Tiffah pamoja na Nillan alipokuwa pia anawaaga watoto wake Diamond, na ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo baada ya hiyo posti sasa watu wakaanza kuzungumza na kushuka ya kwao kana kwenye hiyo hapo video clip, ambapo Diamond Platnumz ameposti alafu akaandika good morning, alafu akaandika tena drop the emoji, yani akiwataka watu pia waweke emoji za kopa kopa hapo kwenye hiyo hapo posti ambayo ameiposti. Sasa raia na wao wakaanza kuzungumza ya kwao, vile ambavyo pia wanaona kwa mtazamo wao jinsi ambavyo pia kapo hiyo ilikuwa inawavutia watu wengi sana na wengi walikuwa wanaitamani kwa muda mrefu sana. By the way, pia imekuwa ni moja kati ya kapo ambayo mpaka sasa hivi bado inafuatiliwa na bado pia watu walikuwa wanatamani, yani watu wana wish kwamba ingekuwa ni kapo ambayo isingeweza kuvunjika. Ndio nimeona kitu ambacho pia watu wanakicomment kwenye comment ya hiyo posti. Kwa mfano kama kuna huyu ambaye pia anaitwa Jackie Yobu ameandika seriously, who broke up this family, this would have been the best family in Africa. Umeona, yani kwamba aliyeivunja hii familia, aliyesambaratisha, ajue kabisa kwamba hii ndio ilikuwa inaenda kuwa familia bora kabisa Afrika. Lakini pia kuna huyu anaitwa Hola, I am Hola, ameandika but this family should have fought for each other more. They are so perfect together. They are beautiful together. They should have never let go. God. Afu akaweka na emoji ya kulia kuonyesha kwamba walikuwa wanatamani familia hii ingekuwa bado pamoja, kwa sababu pia inaonyesha ina furaha, wanaonekana ni wazuri, yani wanapendeza hivyo. Umeona? Lakini pia kuna huyu mwingine ambaye amecomment kwamba he is always like that when he say goodbye to his kids. I think he regrets what he did to his family cause he still loves Zari. Yani kila anapowaaga watoto wake huwa anajutia, na kwa sababu pia ni kwamba anajutia ni kutokana pia na bado anampenda Zari, vile ambavyo pia anakuwa anaenda kuwaaga watoto wake, lakini pia bado anaumia. Umeona eh? Kuna mwingine pia huyu anaitwa Ani Mushi anasema Zari angekuwa na Mondi angekuwa keshafyatua mtoto wa tatu nao, kwa maanisha kwamba Zari bado anampenda Diamond na kumaanisha kwamba moyo wa Zari yupo kwa Diamond, kwa sababu kama yupo na Shakib sasa hivi na bado hajaana mtoto yeyote, inamaanisha pia angekuwa na Diamond angekuwa amemzalia mtoto mwingine, kwa sababu anasema mwanamke anamzalia mwanaume ambaye anampenda. Umeona eh? Lakini pia nimeona kuna huyu anaitwa Finish Master ameandika ningekuwa mchawi ninge rogana na Diamond arudi, ningeroga Diamond arudi arudiane na Zari, alafu hicho kijamaa cha Zari kifukuzwe. Yani umeona the way ambavyo watu wanatamani couple ya Diamond na Zari, the way ambavyo watu wanatamani Zari angekuwa bado yupo na Diamond Platnumz, mpaka huyu anasema ningekuwa mchawi ningeroga Diamond arudiane na Zari. Yani ni noma sana. Lakini pia kuna huyu anaandika Diamond, sisi shabiki tunaumia sana roho. Vipi unaweza cheka na mtu anaye dash dash bila kuonyesha kama inaumiza ama unaumia? Zari ni mke wako tu, kwa kuwa watoto wako pale, usikubali Zari tena akufanyie hivyo. Kuna kipindi watoto wanalazimika wazazi warudiane. Angalia mimi yule jamaa angelijua kwa nini na Kwa nini pia napenda sana hii couple, kwa naomba tu mrudiane wewe pamoja na Zari. Umeona, ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia kuna huyu mwingine ameandika "This is how it should be, but in this life you cannot have everything perfect as you want and we have to accept it. Beautiful family, always sending love guys." Umeona, yani naye pia anakubali kile ambacho pia kinaonekana hapa. Kuna huyu mwingine anasema mtu uliyezaa naye kumwacha ni kazi, hifadhi maneno yangu, hata Tanasha huwezi muacha, trust me. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameongea. So ukiona watu wengi hapa wanazungumza na wengi wanaongea pia wanatamani kwamba mahusiano ya Zari pamoja na Diamond yaweze kurudi, warudi kama ilivyokuwa zamani, kama pale awali. Ni kutokana pia na jinsi ambavyo wao wote wanaonekana. Wanaonekana ni watu ambao pia bado nyuso zao zinapendeza wakiwa pamoja, wakiwa na watoto wao. So ukitaka kuangalia walio wengi sana pia wanatamani mapenzi ya Zari pamoja na Diamond yaweze kurudi. So kama mashabiki zao wanaipitisha hii na wana agree hii hapa kitu, vipi kwa upande wao wao wenyewe wanaweza wakafuata kile ambacho mashabiki wanakitaka na wanaweza wakahitaji pia hichi kitu ambacho pia mashabiki wao wanakitaka kutokea kwao, kwamba warudiane na maisha mengine yaweze kuendelea. Imekuwa ni moja kati ya issue ambayo pia watu wanaiongelea muda mrefu sana, na wengi wanasema kwamba Zari hajiwezi kabisa kwa Diamond Platnumz, anampenda sana, na mwisho wa siku ni kwa sababu tu Diamond aliamua ku move on. Lakini pia wengine nao wanasema kwamba Diamond na yeye anampenda sana Zari na jeuri yake yeye ni Zari, ila tu ni vile kwa sababu pia ana misimamo yake. Lakini yote kwa yote wanajua kabisa hawa watu wanapendana, na hata watoto wao pia ukitaka kuangalia kwa mfano kama Tiffah huwa anatamani sana kuwepo ukaribu kati ya mama yake pamoja na baba yake, na ndio maana pia mara nyingi sana hata Zari mwenyewe amekuwa akisikiliza sana nyimbo za Diamond. Hicho ni moja kati ya kitu ambacho pia kinaonyesha wazi kabisa kwamba hata Zari mwenyewe anamkubali Diamond Platnumz, na ndio maana hajawahi acha kusapoti kazi zake, hajawahi acha kusapoti kazi za Diamond. Hivyo ndivyo ambavyo pia hata baadhi ya watu na wao wanazungumza hicho kitu ambacho pia wamekuwa wakikiongelea hapo. So inawezekana watu wakasababisha pia hawa raia kuweza kurudi wakawa pamoja, lakini kwa mtazamo wako wewe mfuatiliaji wetu wa Marjo Media unaona vipi? Ni kitu hasa ambacho wewe unakiona hapa kati ya hii couple kwamba inaweza ikarudiana ama irudiane ama tu waendelee kila mtu na maisha yake? Kama unahisi unatamani na wewe hii couple irudi kama ilivyokuwa zamani, basi usiache kutuachia komenti yako hapa, na wakati mwingine tutakuja kusema nayo. Mimi naitwa Mshomari Tota Dada na hii ni Marjo Media.